Watu wengi wakipitia changamoto basi wanakuwa wanalialia, wanasahau ule ukuu ambao Mungu ameuweka ndani yao. Wanaishi matatizo ya leo badala ya kuishi maono ya nini yake ya kesho. Nakupa siri moja, ukiona hali yako ni mbaya ya kiuchumi leo, kama hujaanza biashara anza nini? There's no way. Yaani kama hujaanza, una hali ngumu ya kiuchumi, huna kipato endelevu, una ndoto lakini hujui unaanzia wapi, anza kwanza nini biashara? Sababu hata kama nikikufundisha mtazamo chanya, umeajiriwa au bado hufanyi hii biashara, itafanya nini? Haitakusaidia. Anza nini? Hii biashara, okay? Lakini usijidharau. Ona mbele. Tunasema borrow from the vision of the future. Angalia jinsi ambavyo utaishi miaka 2 inayokuja, gari utakayomiliki, nyumba utakayomiliki, safari utakazokwenda. Chukua ile hali kule, ilete saizi, anza kuishi, anza kuishangilia hiyo hali saizi. Sawa sawa, eh? Kuwa positive, kuwa chanya, okay? Umependa ujumbe huu? Like.